Countdown ya Amplifaya kwenye salio la mwisho leo kwenye habari namba 2 na habari namba 1 ni mwendelezo wa simulizi ya binti Mtanzania anaitwa Lilian ambaye alisema alitafuta kwa muda mrefu sana kwenye mitandao kwa zaidi ya mwaka mmoja anasema, na baadaye juzi akaja akanipata akaniambia hafahamu kama atakufa, lakini alisema kabla hajafa angependa Watanzania wamsikie na wajifunze kupitia kwake. Yeye ni binti wa miaka 27 peke yake. Sasa hivi tunavyozungumza yuko Indonesia, amehukumiwa jela miaka 18. Hukumu yake ya kwanza ilikuwa inasema ni miaka 20 na ameanza kutumikia kifungo chake cha miaka 18 ambayo alibadilishwa baadaye kuanzia mwaka 2017. Kwa hiyo ni zaidi ya atatoka kwenye mwaka 2000 kama na 35 hivi. Lakini akasema hapana, hawezi kuendelea kukaa kimya. Jana alipaza sauti yake na kuiomba serikali imsaidie ili kwenye lile gereza alikofungwa kule Indonesia atolewe, aje afungiwe au aendelee na kifungo cha gerezani, lakini hapa Tanzania, sio Indonesia, kwa sababu anasema kule Indonesia wanapata mateso sana, ubaguzi, lakini pia chakula ni shida sana gerezani. Amekiri makosa yake, ni kweli alikamatwa na dawa za kulevya akiwa anaingia Malaysia. Wa Nigeria wawili ambao walikuwa wanataka kumpokea wakapigwa risasi mbele yake, na jana alizungumza mengi sana. Leo anaendelea kutusimulia.
Mama yako huwa mnawasiliana?
Ya, tumewasiliana.
Sasa hivi ameshaizoea hiyo hali, ameipokea.
Ya, ameipokea yale, amepokea na ananiambia anaenda kwenye maombi. Alikuwa ananiambia alikuwa anataka amsubiri Mheshimiwa Rais kama akiwa ana mkutano maeneo ya Moshi aende akamuombe kama ana msaada anaweza akamsaidia nikarudi gereza la nyumbani.
Mama yako yuko Moshi.
Ndio,
Na Watanzania mko wangapi kwenye hilo gereza?
tupo wawili.
Kuna tabu gani ambazo zipo gerezani unaziona ni shida kwako na pengine usingetaka kuendelea kukaa hapo?
Maisha ni magumu, maana kama chakula ni tofauti na sisi. Kwa mara nyingi huwa tunachukua wali, maana wanapika wali labda na supu ya ukwaju, wali na mafenesi. Sasa huwezi fenesi ukalichemsha ukala hivi, kwa sasa tujazoea. Kwa hiyo tunachukua huo wali mweupe labda tunakunywa na chai. Kama sukari ikiisha tunakula wali na maji.
Mkiwa Watanzania wawili peke yake.
Ni Watanzania tuko wawili, Wakenya wako kama 7, wa South Africa walikuwa 4, mmoja alifariki, wamebaki watatu, Mganda iko mmoja, Mozambiki mmoja.
Gereza likoje? Mazingira ya gereza yakoje? Hapo ulipo unapolala, unalala sehemu gani? Ni chumba cha aina gani?
Kwa kulala alhamdulillah ni pazuri. Tunapolala alhamdulillah ni pazuri, maana kuna magodoro madogo tunalala. Na mimi kama mimi chumbani kwangu tuko watu watatu, wewe mwenzangu wako watu 6 chumbani kwao. Kulala unakuwa pazuri, sema tatizo ndio ile chakula, matibabu, pia lugha ni ngumu, maana hata kama Muindonesia akakukosea ukaenda mbele, polisi wanakuona wewe ndio umekosea, na yani wewe ndio utakuwa mbaya, umeelewa? Kwa Indonesia yani hawatupendi, sometimes wanatuita nyani, unajua, yani kuna ubaguzi fulani sio poa.
Gereza lenu ni chumba, ni vyumba kabisa.
Pia ni vyumba,
Na magodoro mnalala chini au kuna vitanda?
magodoro umeweka chini, kama una hela unajengea kama mbao, unaweka kama kitanda, sio kitanda, unajenga mbao tu, unaweka godoro kwa juu kidogo.
Kama una pesa.
Yeah.
Kama kiasi gani hivi?
Inategemea labda kama hela kibongobongo labda kama dola 50 hivi.
Kama 100,000 na hivi.
Yeah.
Na hiyo inakuwa ni halali kwa ndani ya gereza ama ni rushwa?
Hiyo ni halali, maana kama ukisema hivyo unaongea na polisi, lazima yeye anapata cha juu kidogo. Unaongea na polisi, polisi ndo anamleta fundi, anakutengenezea.
Maisha ya kila siku yakoje gerezani? Yanahitaji uwe na pesa kila siku?
Yani pesa hapa ndio kila kitu, maana kama huna pesa kula ndio hivyo ya shida. Ukiumwa, tena ukiumwa ile serious mpaka wengine wanasema wanachomaga sindano. Ukiumwa ile serious unajinyea, umefika ile koma ile, ukienda hospitali kurudi da ni ngumu. Mara nyingi hawarudi, wanakufa. Maana ukienda hospitali unaumwa kichwa, mwingine anaumwa tumbo, damu na pua ziko same. Hamna kupima, unapewa tu dawa.
Okay. Na ulisema kwamba kuna wakati mlijaribu kumlipa mwanasheria ili akusaidie upunguziwe ukubwa wa kifungo.
Ndio.
Ilikuwa mwaka gani na mlifikia wapi?
Ilikuwa mwaka jana, familia yangu, marafiki wote walijichanga. Baada ya mimi kumpata mwanasheria akasema anataka dola 5,000 ili aweze kunisaidia. Basi wakajichanga na familia ikatuma dola 5,000. Mwanasheria akaja hapa, nikasaini mkataba, akaniambia anaanza process ya kunisaidia ili niende mahakamani wa review kesi upya. Lakini amechukua hela toka mwaka jana mwezi wa Oktoba mpaka leo. Nikawa namcheki naambia vipi, unaendelea vipi, lini naanza koti? Ameni block.
Na pesa yote mmeshamlipa?
Nimelipa dola 5,000.
Na gharama yake alikuwa anasema kwa ujumla ilikuwa ni kiasi gani?
Dola 10,000. Lakini tulikubaliana anachukua nusu, nikishaenda mahakamani hukumu ikipunguzwa ndo amaliziwe nyingine.
No.
Lakini ndo amechukua hela, nikimpigia simu apokee na ameniblock.
Huyo mwanasheria ulimfahamu vipi?
Nilimfahamu kupitia wafungwa wenzangu wa Indonesia hapa hapa.
Haujashtuka kama labda ni mchongo pengine ulitengenezwa?
Sikushtuka maana huyo rafiki yangu aliniambia alimsaidia dada yake, kulikuwa na dada yake zamani, akaniambia ni mwanasheria mzuri. Hata alivyokuja mwanzo nikawa naongea naye, nikampa anko wangu Tanzania namba akawa naongea naye, alikuwa anaonekana yuko mtu mzuri mwenye huruma, lakini mwishoni kumbe ni tapeli.
Na hizo dola 5,000 ambazo mlizikusanyaje yani?
Nilipata tabu maana toka nilivyomaliza koti ilikuwa ni Julai last year, na no 2017 Julai. Kwa hiyo toka pale familia ndio ilivyoniuliza hukumu miaka 18, kuna kitu cha kufanya kupunguza? Nikamwambia kuna mwanasheria anataka dola 5,000.